Bebi, bado hujapata hizo mali, mimi nimeshachoka kusubiri bwana.
Tafadhali usichoke mpenzi, kwa sababu mpango wangu wa kupata hizo mali tayari umeshaanza kufanya kazi.
Kwani ulikuwa una mpango gani?
Niliwaambia waumini wangu waachane na mambo ya kidunia ili waende wakaonane na Yesu live.
Waachane na mambo ya kidunia kivipi? Hebu nieleze vizuri nielewe.
Niliwaambia wafunge hadi kifo ili wakifa mimi nichukue mali zao.
Bebi, sikujua kuwa wewe ni gaidi kiasi hichi. Yaani unaua watu wasio na hatia kisa mali.
Mimi wala sijaua mtu yoyote. Kinachowaua ni kuamini maneno yangu.
Lakini kwa nini usingetafuta njia tofauti ya kuchukua mali zao tofauti na hiyo ya kufunga hadi kifo?
Sasa mimi ningefanyaje na wakati wao walikuwa wanataka kuonana na Yesu live na wasingeweza kuonana na Yesu live wakiwa hai? Ndio maana nikawaambia wafunge hadi kifo.
Kwa hiyo ulivyoniambia mpango wako tayari umeshaanza kufanya kazi, ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba tayari baadhi ya waumini wameanza kuiaga dunia.
Bebi, unajiingiza kwenye matatizo. Polisi wakijua kuhusu hili hawatakuacha salama.
Hawawezi kunikamata kwa sababu nikipata tu hizo mali ninazokuambia nitaziuza, kisha tutahama nchi na kwenda kuishi ughaibuni.
Sasa hizo mali tunazipataje?
Yule muumini mwenye mali ambaye nilikuwa nimemlenga bado sijapata taarifa zake, na wengi ambao nimepata taarifa zao ni wale waumini wenye hali duni.
Si umpigie simu tujue hali yake.
Sidhani kama atakuwa na nguvu ya kupokea simu nikimpigia sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu tangu hili zoezi la kufunga lianze, leo ni siku ya 7, na yule mama ni lazima atakuwa amefunga bila kukosa hata siku moja.
Wewe una uhakika gani kuwa amefunga? Hebu mpigie tujue hayo maokoto tunayapata lini.
Sawa, ngoja nimpigie.
Halo, mchungaji, habari yako?
Salama mtumishi, vipi hali yako?
Mimi niko salama kabisa mchungaji, hofu kwako.
Mungu ni mwema mtumishi. Nimekupigia simu kukuuliza kuwa umebakiza siku ngapi kwenda kumuona Yesu live.
Kwa ninavyoiona hali yangu, ukweli ni kwamba sina dalili ya kumuona Yesu hivi karibuni.
Unamaanisha nini mtumishi?
Bado nipo sana.